Vipi tena, mbona unasonya sonya?
Ani basi. Ani unafikiri? Basi.
Basi kwa nini?
Ah. Nisifagiliwa nini maisha tunaoishi hapa. Sikiliza bwana, yaani ujue wewe kwenye familia unajua kabisa. Wewe wa kwanza nafuata mimi. Au vipi bwana? Mimi ni ndugu yako. Mimi sio mateka, mimi sijatoka Sudani wala Ethiopia. Afu mimi raia huru, mimi raia wa Tanzania, nchi hii. Nataka mimi niishi kama mkimbizi bwana. Maisha gani haya tunaoishi?
Wewe mdogo wangu unataka maisha gani? Kwa maisha gani mabaya ambayo sisi tunaishi humu ndani?
Ah. Wewe dada unataka kusema maisha hapa mazuri. Wewe unaona maisha mazuri.
Sioni shida yoyote.
Huoni shida?
Sioni shida yoyote.
Na bana, unapenda kuendekeza ujinga kweli rafiki yangu. Wewe unaendekeza ujinga. Yaani hapo ulipo wewe kama hujalogo wewe zumbukuku. Nakwambia sio kama nakutukana, mimi nakuelewesha. Ukae hivi kwenye mstari. Ah, maisha gani bwana, tunakaa tu tunakula vyakula havieleweki bwana. Kila siku ya Mungu tunakula vitu havieleweki. Tunakula mamboga ya majani rafiki yangu, kama sisi wanyama, kama sisi mbuzi bwana. Nini sasa hicho unafanya?
Sasa mtu si ndo alichokipata mdogo wangu, unafikiri wewe maisha ni rahisi hapa Dar es Salaam kwa unavyofikiria?
Hata kama bwana dada bwana, wewe ndo kula kila siku mamboga ya majani ukibadilisha midagaa. Yaani mtu unakula midagaa, mwisho wa siku ukinywa maji mengi utakuja kutoa samaki chooni. Nakwambia kabisa.
Mtu lazima aishi kwa malengo. Hapa yenyewe tunalipa kodi, nyumba hatujajenga. Unafikiri tu kila makuku kila siku hiyo kodi inalipwa na nini? Nipo mimi, upo wewe, watoto, majukumu yote ya kwake kweli.
Ah. Mi bwana mnanitesa. Nakwambia mnanitesa. Alafu mi maisha haya mi siyapendi. Mimi nimetoka huko nimekuja Dar niishi kidadaa. Sasa mtu unakuja Dar lakini unaishi kama uko Mpigi Magoe ndani ndani huko. Sijui kama upo wapi huko. Maana yake nini? Eh? Mtu kula wali tu siku zinahesabika za kula wali. Ah, sikukuu hizi zimepita sikukuu. Hadi sikukuu. Kukua kula wali mweupe peke yake. Eh? Na vinyamanyama eti vile sijui, afu mimi mnanipa shingo. Mimi kupata shingo mimi. Afu paja unamwekea yeye. Yaani paja na nini vyote anakula yeye. Yeye nani? Wakati ile sikukuu. Sikukuu balance, lazima ubalance. Mimi unaniwekea mchuzi, afu wali mweupe. Mambo gani haya? Mtu mnashinda hata kupika pilau. Pika pilau fulani, pilau linakuwa lina viungo, pilau linanukia, pilau limenona. Ukiliangalia hivi unaona kabisa safi, hapa anakula binadamu na analizika. Wali mweupe, wali tu na kuangalia wali umenuna. Wali mchuzi wenyewe hauna hata viazi. Mimi paka naona aibu, nakaa naenda nakula kwa majirani basi tu nakula naona haya. Maana yake nini?
Sasa utafute kazi tule vizuri.
Maisha gani?
Kama ni rahisi kulisha familia kubwa kama hii, tafuta kazi na wewe utulishe nyama kila siku, kuku, samaki.
Wewe unaendekeza ujinga bwana.
Sio ujinga, maisha ni magumu. Hana kazi hiyo ya maana kusema kazi ya maana yeye anafanya, lakini majukumu ni mengi. Kazi hiyo hiyo ndogo, lakini majukumu mengi. Atoe msaada kwa familia yake, kwangu hapa kweli.
Ah, ndo dagaa. Ndo vidagaa dagaa sijui hivi mchicha mchicha sijui matembele. Kweli? Mlenda? Ah, mimi sipendi mambo hayo. Sipendi kabisa. Yaani mimi labda nikwambie, mimi umeniona mimi mwili wangu. Mimi mwili wangu usoa mateso. Kabisa. Mimi nilivyo hapa handsome boy. Mimi inabidi nile vyakula vizuri. Nile nipendeze. Kishenzi kishenzi hapa mtu unakaa sehemu hata yaani mimi najiuliza hapa nimekuja kufanya nini? Mimi nimekuja kufanya nini?
Basi usilalamike sana, sio vizuri.
Ah,
Riziki tunayopata ndo hiyo hiyo. Usilazimishe vitu vikubwa ambavyo sisi hatuna uwezo navyo. Watu da, kwani watu hapa da, hakuna watu wanaoishi vibaya, hakuna watu wanaolala njaa.
hakuna.
Ah,
Wewe labda nikwambie kitu kimoja, umesikia dada? Hapa tupo da au vipi bwana? Ila wewe unachokifanya wewe unaishi na mshamba. Mimi nakwambia kabisa. Wewe unakaa na washamba, afu ule mwanaume sijui umemtolea wapi rafiki yangu. Wewe tunakaa da kama sijui tupo kijiji gani huko. Mtu unakaa da hujawahi kula hata mayai asubuhi. Mtu unakaa da hujawahi kula hata chai na mkate. Eh? Asubuhi inapita woshi. Mchana tunakula mamboga hata asioeleweka. Eh? Mwisho wa siku mimi nakaa naenda chooni natoa kinyesi kina rangi nyingi kaa upinde. Maana yake nini sasa?
Mimi nakuwa nipo mjini kama naishi polini bwana. Mimi mnanitesa, mimi nateseka, maisha mabovu haya. Mimi inabidi nikae hivi. Umeona bwana, mtu akiniangalia hivi anaona kabisa huyu kijana ametulia, anaishi maisha fulani simple. Wewe unakaa na mwanaume rafiki yangu linatoka huko linakuja linaleta bamia. Wewe unaleta bamia. Mtu unakuja unaleta mlenda. Mlenda unakusaidia.
Sawa na kukaa na njaa mdogo wangu. Sawa na kukaa na njaa.
Kufuru hiyo bwana wewe sana kukaa na njaa vipi bwana? Ukishakuwa binadamu hakikisha kabisa tumbo linapata kitu unachohitaji. Sawa bwana. Haya tunapika maharage, sometimes maharage mengine mabovu. Mimi sasa maana yake mtu tunakula vitu visivyoeleweka, afu wewe dadangu unajikuta umelizika kabisa. Unajua wewe mzuri wewe. Afu huyu jamaa huyu tunaishi naye huyu anakuwa anakuzoesha. Nakwambia kabisa. Uvumilivu gani wewe, unawezaje kuvumilia wewe vitu kama hivi bwana? Ah, mimi nimeshindwa kwa kweli. Mimi nimeshindwa dada, mimi nateseka. Yaani haya maisha mimi si
Zama natoka. Sawa.
Hashem.
Vipi?
Ah,
Mimi natoka. Utanunua basi pale utatengeneza ugali unaenda kucheki nani hapo, sawa? Yeah. Wewe sasa.
nilikuwa napiga piga na stori za kitambo.
Nimesikia.
Za kitambo hizo.
Nimesikia mlikuwa mnachoongea nimekisikia. Sasa wewe sawa cha kufanya. Kwani saizi gari za kwenda kule zipo?
Muda umeenda.
Ah, jioni hii jioni.
Hamna nyumbani. Huyo mtoto wa kiume unajua atafika. Unajua mtoto wa kiume nyumbani.
Kwenda. Ah.
Wewe unatakiwa urudi nyumbani sasa. Kwa sababu wewe haiwezekani ukaishi kama kijijini, ukala vitu vya ajabu, bora uende nyumbani. Sababu kule kuna vitu vizuri vya kula. Kule maisha ni mepesi, unaweza ukala vitu unavyotaka.
Ah, yani umeona mimi mpaka nimetoka.
Yaani kitu unachotaka kusema ni kwamba saizi ana nani, saizi anapata gari. Japo atafika usiku lakini anafika.
Ah, we dada gari la vigwaza eti ulipate sasa hivi gari.
Ile njia iko busy, gari muda wote, kuna IT zinazoenda Mbeya, zinazoenda Morogoro, zinazoenda wapi, zinapita kule. Kwa hiyo unapata gari na unaenda nyumbani, sawa? Naenda kuchukua nani hapo, nani mboga hapo ili utengeneze fresh. Kama utakula poa, lakini nauli yake, nauli nitakuja kukuletea. Jiandae kabisa.
Ah, yani umeona. Haya nazungumza. Umeona dada, wewe ongea naye. Mimi nilikuwa natania. Kwani mimi nilikuwa serious? Mimi kweli nikae na namsema shemeji yangu?
Bwana, muhimize ajiandae.
Mimi.
Mimi nikienda
Ah, umesikia shemu?
nikitoka dukani utakuwa tayari ushajiandaa.
Ah, sisi watoto wa kiume. Ni sio kama eti labda ni
Sasa wewe ndo mtoto wa kiume unatakiwa ukaishi kule, kutokana na kule unaweza ukala kitu ambacho umekilima mwenyewe. Una mahindi, mpunga.
au umesikia dada? We si ndo mmeo, wewe ongea naye. We vigwaza unapajua, vigwaza mbali.
Basi ataondoka hata asubuhi.
Vigwaza mbali kule.
Shida ni nini? Usafiri au shida ni nini?
Ona kama saizi muda umeenda.
Muda umeenda vipi wakati anaenda nyumbani? Anaenda nyumbani kwani anaenda sehemu asiyojua?
Au mimi mbona naweza kuvumilia? Yaani mimi
Gari zipo muda wote, masaa 24 ile njia iko bize. Gari zinaenda Morogoro, gari zinaenda Mbeya, gari zinaenda Iringa, njia iko bize.
mjini mbona pazuri tu. Wewe una
Sawa, wewe unatakiwa kaishi kule kwa sababu kule utakula unachokilima mwenyewe, utakuta mwindi original kabisa. Mtamu, utaunenepa vizuri. Sijui umeelewa? Panga panga nguo zako kila kitu, mimi nakuja kukupa nauli. Zingatia basi hilo la.
umeona shemu yani anachukulia vitu serious. Mimi
Umesikia zama? Nyongo basi ugali kuna kuja.
shemu.
Wewe hajaandaa nguo.
Wewe unapenda kusema sema ovyo.
Kwa
Mwenyewe kakusikia. Unaona sasa.
uwezo kuongea naye
Namwambia nini anielewe na kasikia mwenyewe maongezi yote mwanzo mpaka mwisho. Nitamwambia nini anielewe?
kwa safari vigwaza.
Utafanyaje sasa? Wewe unasema mtu analeta mwenyewe chakula na kila ninavyokuelewesha unabwata, unabwata, unabwata. Unaona matokeo yake sasa.